بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu qaulillahi ta'ala yadhunnuna billahi ghayra alhaqi dhanna aljahiliya alaya. Tukasoma dalili aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ya kwanza katika mlango huu na maelezo al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Na leo biidhnillah tuingia katika dalili ya pili aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi. Qala wa qawlihi الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء. تمام الآية: وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. الظانين بالله ظن السوء، wanaomdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna mbaya. الظانين أي المسيئين الظن بالله من المنافقين والمنافقات، ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء. Kwa hiyo wanaomdhania dhana mbaya Allah subhanahu wa ta'ala katika wanafiki waume kwa wake. Dhanna saw bifathi sin wa dhammiha, dhanna su wa dhanna saw, ay dhanna al-amri as-sawi wa huwa alla yansura rasulahu wal mu'minin. Kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna mbaya, na dhanna mbaya hapa ni kuwa eti Allah subhanahu wa ta'ala hata mnusuru mtume wake na waumini. Alaihim dairatu saw, utawafikia wao mgeuko ulio mbaya. Dairatul adhabi wadhulli lazimatun lahum la tatakhattahum, mzunguko mbaya wa adhabu na udhalilifu utawalazimu watu hawa daima, hautawawacha tena. Juu yake waghadiba Allahu alaihim, na Allah awakasirikie, wala'anahum, na awalani Allah subhanahu wa ta'ala awalani watu hawa, wa a'adda lahum jahannam, na awaandalie jahannam, wasaat masira, Na hayo ni marejeo maovu kabisa. وغضب الله عليهم ولعنهم أي سخط عليهم وأبعدهم من رحمته. Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia watu hao na kuwaweka mbali na kuwafukuza na rehema zake. Wa'adda lahum ay hayya lahu fil akhirah, na mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia kesho akhira jahannam, ay nar shadidat al'adhab, moto ambao adhabu yake ni kali mno. Wasaat masira ay manzilan yasiruna ilayhi yawm alqiyama, na hayo ni marejeo maovu kabisa, ni sehemu mbovu kabisa ambayo wataishia kesho siku ya kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. المعنى الإجمالي للآية يقول تعالى على الذين يتهمون الله في حكمه. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hii aya, mazungumzo haya akiwazungumzia wale wanaomtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu zake, katika qadar anayopitisha Allah subhanahu wa ta'ala. ويظنون أنه لا ينصر رسوله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأتباعه على أعدائهم. Wale wanaodhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wafuasi wanaomfuata mtume sallama juu ya maadui zao, wale wanaodhania kuwa Allah hata wanusuru, dairatul adhabi, kwa wao ni mzunguko mbaya wa adhabu utakaowapata. Wa abadahumullahu min rahmatihi, na Allah atawaweka mbali watu kama hawa na rehema zake. Bali wahayya lahum fil akhirati naran yasiruna ilayha hiya sharru ma yusaru ilayhi, na akawaandalia kesho akhira moto wa jahannam ndio itakuwa mwisho wao, na sehemu hiyo ni ya shari kabisa kwa mtu kuishia. Hakuna mahali pabaya kama mtu kuishia ndani ya moto wa jahannam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mjuzi wa kila kitu, aliyeumba moto wa jahannam, asema wasaat masira, ni marejeo mabaya kabisa kwa mtu kuangukia ndani ya moto wa jahannam, kwa sababu ndani ya moto wa jahannam kuna adhabu yenye kudumu, waliyadhu billah. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Watu wa motoni kila siku zikisonga mbele ile adhabu ya moto yazidi, haipungui. Falan nazidakum illa adhaba, bali moto wa jahannam Allah subhanahu wa ta'ala sema kullama khabat zidnahum sa'ira. Ndani ya moto wa jahannam adhabu yenye kuendelea itafikia kiasi mpaka watu wa motoni watakata tamaa kabisa kuwa hakuna tena rehma hapa. Ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa motoni kuwa watawaita malaika wasimamizi wa moto, wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, khalas, hii adhabu ni kali mno, basi Mola wako atupitishie hukumu ya kifo tufe, wakidhania kuwa watakubaliwa ombi lao kama hili ili wafikiwe na mauti wapumzike kutokamana na adhabu. Jawabu litakalokuja ni kuwa qala innakum makithun, mtakaa huko milele.
Na hili litazidi kuwakatisha tamaa kuwa mtu akaa milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna wanavyokata tamaa ndio ujue mahali pabaya palioje ndani ya moto wa Jahannam, kuwa wale watu wa motoni watakapokuwa ndani ya moto wa Jahannam na adhabu imewazidia sana, pia watawaita tena malaika na kuwaomba kwa kuwaambia ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Hakuna kitu kikubwa ambacho tukiomba. Watu wa motoni wamwambia malaika msimamizi wa moto au wale malaika wasimamizi wa moto, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu. Bimaana wao wamekata tamaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wamnasibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa malaika, hata wajinasibishi wao, sababu Allah ni Mola wao pia aliyewaumba. Ud'u rabbakum, kitu gani wanachokiomba? Yukhaffif anna yawman min al'adhab, asituondolee adhabu, atukhafifishie siku moja peke yake, siku moja peke yake, siku moja tu atukhafifishie ile adhabu, takhfif tu kidogo. Yukhaffif anna yawman min al'adhab. Kiasi gani wamekata tamaa mpaka hawaombi kuondolewa adhabu, waomba takhfif kidogo, siku moja katika maisha yao ya ndani ya moto wa jahannam ya milele, waomba siku moja angalau isiondolewe adhabu, ipunguzwe tu kidogo. Lakini jambo kama hilo pia hawatalipata. Sasa ukisikia Allah subhanahu wa ta'ala akisema wasaat masira, wallahi ni makazi mabaya yaliyoje. Lakini wengi katika sisi tuko katika ghafla, wengi katika sisi tuko katika ghafla. Sallallahu yahdiyana jami'an. Munasabatu al-ayati lilbab أن فيها أن من ظن أن الله لا ينصر حزبه على أعدائه فقد ظن به ظن السوء. Yoyote yule anayedhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata linusuru kundi lake, jambo ambalo Allah ameliahidi aliposema wa inna jundana lahumul ghalibun inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati ad-dunya wa yawma yaqumul ashhad. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atawanusuru mtume wake na wale walioamini pamoja na yeye. Na hii ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa mara nyingi katika kitabu chake. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wanadhana mbovu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata mnusuru mtume wake na wafuasi waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote mwenye kudhania dhanna kama hiyo, basi amemdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna mbovu. Na jambo kama hili ni kinyume na tauhidi ya Muislamu. Ma yustafadu min al-aya: awalan التحذير من سوء الظن بالله ووجوب حسن الظن به. Tutahadharishwa katika hii aya kuwa na dhanna mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala, na uwajibu wa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min ndivyo anavyotakikana aishi na tafaul daiman, amdhania dhanna nzuri Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lake. Na hili jambo mtu kusalimika nalo la kumdhania Allah dhanna mbovu Mtu aweza kuliona ni jambo sahali, lakini wallahi ni zito sana. Wengi katika watu huteleza wakamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna mbaya. Huenda mtu akapata mtihani kidogo tu, akatikiswa katika ule mtihani, ghafla ukimtizama ule ukweli wake ndani ya moyo wake ajijua mwenyewe kuwa kuna chembe chembe za dhanna mbovu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa amepatwa na mtihani. Lakini hii mitihani ni jambo la kawaida, Allah subhanahu wa ta'ala huwaonja nalo waja wake, haswa kila mja akiwa ameshikilia zaidi dini yake, Allah subhanahu wa ta'ala humuonja zaidi. Na ndiyo maana ikawa ashaddu nnas bala al-anbiya, watu ambao wana mitihani zaidi na huonjwa zaidi ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa wao ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio walio karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaonja zaidi. Thumma al-amthal fal-amthal, kila anayejifananisha zaidi na mitume atapata zaidi mitihani. Sasa ni juu yako uwe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama dhannukum birabbil alamin, kila mmoja jitizame moyo wake na atubie daima kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asije akawa yuwateleza katika kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن من ظن أن الله لا ينصر رسوله ودينه فقد ظن به ظن السوء. Yoyote anayedhania kuwa Allah hatamnusuru mtume wake na hata inusuru dini yake, basi huyu amemdhania Allah dhanna mbovu, dhanna ya kijinga, dhanna aljahiliya. Kwa hivyo achunge Muislamu kutokana na dhanna kama hii. ثالثا وصف الله بأنه يغضب على أعدائه ويلعنهم. Katika hii aya kuelezwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huwa ghadhibikia na kuwalaani maadui zake. Allah huwakasirikia na kuwaghadhibikia maadui zake, bali huwa laani maadui zake. وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. رابعا بيان عاقبة الكفار والمنافقين. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya atubainishia mwisho mbaya wa makafiri na wanafiki, kuwa mwisho wao ule mgeuko mbaya utawafikia wao, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaghadhibikia na kuwakasirikia, bali na kuwalaani na kuwaandalia moto wa Jahannam, na kuwa makazi yao haya ni mabovu na marejeo haya ni mabaya yaliyoje. Hii ndiyo sehemu watakaokaa kufar na wanafiq, waliyadhu billah. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hii aya. Kisha mwandishi rahimahullah akamalizia kwa kutaja maneno nafis jiddan, maneno yaliyo na faida kubwa sana ya al-Allamah al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kuieleza aya ya kwanza iliyotajwa katika mlango huu, yadhunnuna billahi ghaira al-haqqi wa dhanna al-jahiliya. Na maneno haya insha Allah taala tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.